Be mande kini.
Sita ninjiriye. Ndagarutse.
Hii ni Simamia TV na Simamia.com na kama mnavyojua kwamba ahadi yetu lazima tuibue vipaji ambavyo vinapatikana mtaani, na siku ya leo tumefika hapa katika eneo la Custom, ni Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo madogo wanajiburudisha kabisa kwa kucheza mpira wa miguu, lakini nitapata nafasi ya kuzungumza na bwana mdogo ambaye yuko hapa kuhusiana na mchezo huu ambao wanaucheza. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Jeremia.
Mbona hujachangamka? Jeremia nani na mkazi wa wapi?
Jeremia Justin na mkazi wa Ngara.
Mkazi wa Ngara. Tunakuona huko Kabanga, sio?
Eh.
Umekuja kwa ajili ya hii burudani?
Ndio.
Mara kwanza ulikuwepo uwanjani na tunaona wengine wenzako wanaendelea kucheza wakati huu. Labda pengine ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza benki hapa.
Benchi au beki?
Eh. Benki hapa.
Beki, okay.
Eh.
Sasa katika huu mchezo nimeshuhudia wakati mnaendelea kucheza hapa, naona mkifungana, naona upande huu mpaka sasa hivi wana 8, sio? Upande ule kule wana 10. Na tumeona kuna penalty pia ambayo imechezwa pale. Je, mbona mnapokuwa mmefunga bao, kwa sehemu nyingine tukishuhudia mpira unakuta bao likifungwa basi tunaona wanakuja kuanzia kati, lakini nyinyi mnafunga bao lakini mnaenda kuanzia kule kule golini. Hii ikoje?
Utaratibu huo bado hatujauanza. Ndio tunafanya kwanza mazoezi. Kwa hiyo tukikaa sawa tutakuwa tunafanya utaratibu huo.
Hapa mko kwenye mazoezi au ni mechi ambayo mnacheza?
Hapa tu ni kama mazoezi kwa sababu ni mechi ya nyumbani. Kwa hiyo ingekuwa sio ya nyumbani tungekuwa tunafuata hizo sheria.
Ni mechi labda mnacheza Simba na Yanga au mmejibagua vipi hapo?
Sio. Wala ni mechi tu ya mitaani mitaani tu ndio.
Mnacheza mtaa kwa, yani mtaa fulani na mtaa fulani.
Yeah.
Mlikuwa mnacheza mtaa gani na mtaa gani?
Mkagobero hapa na hapa parking.
Na wapi? Kwa mnacheza watu wa mtaa wanaoishi parking na wanaoishi Mkagobero. Wewe unatokea mtaa gani?
Mimi ni wapo hapa parking.
Hapa parking. Okay. Hivi huu mpira ambao tumeona mnaendelea kucheza ni mpira aina gani? Kwa sababu kule tunaona wanacheza mpira fulani unaitwa gozi, lakini unaona ni tofauti kabisa. Unaitwaje huu mpira?
Huo mpira ni mpira tu wa kamba kamba na mifuko.
Unatengeneza kutumia kamba na mifuko.
Yeah.
Unagharimu kama shilingi ngapi katika kuutengeneza?
Tunatengeneza wenyewe, hatutoi hela.
Vitu gani vinahitajika ili kuutengeneza huu mpira?
Hitajika kama nani ile mpira Dennis tunafungia hapo na hiyo nani hizo mifuko.
Na kwa nini mnacheza huu msinunue ule mpira wa gozi?
Hela ndio hatuna. Tukipata mtu wa kutununulia vinaweza kuwa sawa.
Hebu sema sasa na mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV ambaye ni mdau wa michezo, pengine anaweza akawasupport. Zungumza naye wewe mwenyewe, nisiseme mimi.
Hapo sasa mtu wa kutusimamia ndio
Hebu muangalie kwanza afu mwambie kiujasiri, yani kwamba uonekane wewe mwana michezo kabisa.
hapo sasa kama naweza akatununulia huo mpira tunaweza tukashukuru.
Una ndoto pengine ya kucheza klabu kubwa hapa Tanzania au duniani?
Ndoto hiyo ipo, ikiwezekana naweza kaenda mbele tu.
Kama klabu gani ambayo unatamani kuichezea?
Naipenda Yanga.
Wewe mwananchi.
Yeah.
Hebu tupige ile style ya Mayele kwanza kidogo.
Silia hivi.
Hapo na namna gani? Sasa labda ni mikakati gani ambayo umeiweka ili kuhakikisha kwamba unaweza ukawa kama Mayele au mchezaji mwingine yote wa Yanga?
Ndo napiga piga hapa mazoezi kwa sababu kiwango kama vile kikipanda labda naweza kupata nafasi hiyo.
Sasa hivi unasoma?
Hamna, mimi sisomi.
Ushamaliza?
Niliacha.
Uliacha shule kwa sababu ya mpira au kwa nini?
Yeah. Mpira na shughuli nyingine ndogo ndogo.
Okay. Asante sana. Malizia kwa majina yako kwanza.
Jeremia Justin.
Jeremia?
Justin.
Jeremia Justin. Mtazamaji wa Simamia TV, niko na dogo mwingine ambaye pia alikuwa anacheza lakini amewapisha wengine, wamebadilishana namba. Sijui alikuwa amechoka, sijui ndo kuwapa nafasi wale masabu au la. Yeye mwenyewe atajielezea. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Samuel Emmanuel.
Samuel Emmanuel.
Eh.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Kazi wa
Mkagobela au parking?
Kagobero.
Mkagobelo. Okay. Na tumeona umetoka. Ulikuwa umechoka au ulikuwa unapisha mwingine wa sababu aweze kuingia?
Nilikuwa na picha mwingine aingie.
Aha. Wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 5.
Namba 5. Kwa nini namba 5?
Kwa je natumia mguu wa kushoto.
Unatumia mguu wa kushoto. Kwa hapa Tanzania ni klabu gani ambayo wewe unaipenda na unatamani kuja kuicheza hapo baadaye?
Simba.
Kwa nini Simba? Naona umevaa na nyekundu kabisa au? Eh? Kwa nini Simba? Kwa nini unaipenda Simba sio Yanga au Azam au klabu nyingine Tanzania?
Napenda kwa je ni timu nzuri.
Timu nzuri. Kwa nataka kutuambia timu ya nyumbani hapa Kagera Sugar sio timu nzuri?
Nzuri nayo.
Kwa nini usitamani kuchezea klabu ya nyumbani hapa Kagera? Wewe Simba tu. Mchezaji gani Simba anakuvutia?
Chama.
Chama. Kwa nini Chama?
Kwa jina najua Machenga au anafunga.
Kwa nini unapenda kufunga?
Ndio.
Na tumeona mnacheza huu mpira. Huu mpira mnaocheza unaitwaje?
Mpira
Mpira unaitwaje? Yani mnaoitaje nyinyi hapa? Hata kama ukishindwa kwa Kiswahili piga kwa Kiangaza.
naitwa mpira wa kilele.
Kilele.
Ndio.
Kwa mnaitwa mnaoita kilele. Hivi kwenye kutengeneza mnatumia nini na nini?
Kamba, mfuko,
Na kwa nini mnacheza huu mpira msicheze ule mpira wa gozi?
hatuna hela.
Hamna hela.
Ndio.
Sasa hebu zungumza na mtazamaji wa Simamia TV kwamba labda pengine kama ni mdau wa michezo na anatamani kusapoti kwa hiki mnachokifanya. Hebu zungumza naye na umtazame kabisa kule kwenye kamera.
Ndio.
Usiogope, zungumza tu, nyosha maelezo. Unatamani afanye nini yani si mnatamani ule mpira? Sasa mimi sitaki niseme mimi, na wewe na mtazamaji kama ana uwezo wa kuwasapoti, asapoti, zungumza mwenyewe.
Tunataka tununue mpira tusapoti.
Vipi kuhusu jezi?
Chezi nayo tununue nayo.
Viatu? Naona ulikuwa unacheza peku pale. Ebo ebo kabisa, unacheza na ebo ebo. Eh?
Kwa ajili hatuna hela.
Hamna la kununua viatu.
Ndio.
Okay, asante sana. Malizia kwa majina, malizia kwa majina.
Samuel.
Nani?
Emmanuel.
Asante. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Bariki Kayaya.
Bariki. Tunaona huko nje, kwa nini hauchezi sasa hivi?
Mimi nimeshatoka, nimetoa sabu.
Umetoa sabu. Bwana, wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 6.
Namba 6. Kwa nini namba 6?
Mimi namba 6 naipenda.
Unaipenda. Na hapa Bongo ni klabu gani ambayo unaipenda na unatamani kesho kesho kutwa uonekane pale ukishine?
Simba mnyama.
Simba mnyama. Kwa nini Simba?
Simba mimi wananifurahishaga siku zote.
Kagera haikufurahishi timu ya nyumbani?
Hata kama inanifurahisha lakini sio kama Simba.
Na pengine labda ni mikakati gani ambayo unaiweka kuhakikisha kwamba pengine kesho kesho kutwa tukuone huko?
Mimi nitacheza vizuri hapa.
Au mpira ambao mnaucheza unaitwaje? Maana nimeshauliza wawili watatu hapa, kila mmoja amezungumza kivyake. Sasa nataka nijue kwa wewe mpira huu tunauhitaji
Mpira sisi kwa Kiingereza tunaita kilele.
kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili sijui.
Kwa nini mnacheza huu mpira na msicheze ule mpira wa gozi?
Mpira wangu hatuna hela ya kununua, lakini hapa tunatengeneza kama mifuko na kamba hivi ambavyo viko karibu karibu.
Naamini kwenye kutimiza ndoto yako kama hiyo kuna vitu vingi sana unahitaji ikiwemo mpira, jezi, viatu, sio? Sasa Simamia TV nakupa nafasi ya kuzungumza na wadau wa michezo duniani. Kama mtu anaweza kawa ameguswa na kuweza kusapoti kitu kama hiki, kwa sababu Simamia TV tuko kwa ajili ya kuibua vipaji vyenu kama hivi na kuhakikisha tunaona kwamba kesho kesho kutwa tunaona sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Hebu zungumza sasa na wadau wa Simamia TV.
Mimi kama mimi naomba watuletee vifaa vya michezo, maana wasipotuletea vifaa vya michezo tabaki tunacheza hivi hivi na tutakuwa hivyo hivyo, afu tutabaki tunaangalia mipira wakati wa kutupa vifaa vya kuchezea mipira ndio tutakuwa hivyo.
Hebu unaweza ukaorodhesha kwa ufupi tu vifaa ambavyo unatamani pengine labda mkisapotiwa.
At least tukisapotiwa mipira na jezi tu, hamna vingine.
Mpira, jezi. Vipi kuhusu viatu?
Viatu kila mtu atanunua vya kwake.
Kwa jezi na mpira fresh.
Fresh.
Okay, kwa kumalizia kabisa hebu zungumza na Watanzania.
Mimi natoa wito wa Tanzania wote wapende michezo.
Mchezo ni mingi, michezo ipi unamaanisha hapo?
Sasa mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa nini siwe netball au volleyball na michezo mingine?
Na wenyewe peni, lakini mpira wa miguu uwe juu zaidi.
Malizia kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Baltazar Kayaya.
Batazali Kayaya, asante sana. Mtazamaji wa Simamia ni hiki tangu mwanzo tulipo mpaka ambapo tunahitimisha. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Anko Jina. Tumekuja hapa katika eneo la Custom, ni katika kata ya Kabanga na Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na tukashuhudia watoto wakicheza namna hii kama ambavyo unaweza ukashuhudia, na tumeweza kuzungumza na wawili watatu ambao walikuwa wametoka nje kupisha sabu ili wengine waweze kuingia na kuendelea kucheza, lakini wamezungumza mengi na kubwa tu wakiomba kwamba wapewe support, kwa sababu kama wataendelea kucheza mpira huu wa asili ambao unatengenezwa kwa makaratasi na kamba, hawawezi kutimiza zile ndoto zao za kuchezea klabu ambazo wamezitaja ikiwemo Simba na Yanga. Lakini pia kama mdau unaweza ukatutumia mchango wako kwa ajili ya kusapoti watu kama hawa kwa kutuma kupitia namba hii ambayo unaishuhudia hapo, lakini pia unaweza Anga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania kwa kuchagua, maana hiki ni kwa ajili yako. Mwaka 2022 tunasema.